Rais wetu ukituongoza ulituagiza tuangalie mambo ya pombe. Watu ambaye wamehangaishwa na pombe, ile sumu ile ya kuua watoto ni hawa wamama. Imekuwa vijana wamekunywa pombe ile mbaya, wamelala kwa mitaro, maboma imeangamia, tumekosa watoto, tumekaa kama nchi imepotea. Na rais umetuagiza tuweke mikakati, na serikali wiki hii chini ya uongozi wako imetangaza mipango kabambe ya kuondoa sumu katika Jamhuri ya Kenya. Wale wote watu walikuwa wanatengeneza sumu na kuuzia watoto wetu, hizo factory zote tumefunga, na polisi wameagizwa zile mafactory ambaye ni ya ukora haina leseni wazifunge na kuharibu hiyo mitambo ya kutengeneza sumu ya watoto wetu. Na tunaomba governors na viongozi mtuangalilie hao maofisa, tumewapatia siku 10 kumalizana na hizo mafactory ambaye ni illegal. Mtuangalilie Governor Waiguru, Governor Ses, mtuangalilie. Mkiona hao officers wetu bado chukua ile hatua inatakikana, mtueleze. Lakini nikiwa hapa katika magavana katika eneo hili, huyu Governor Karinda na huyu Governor Waiguru, kwa hii maneno ya pombe walikuwa mstari ya mbele, hawaogopi hiyo watu. Wanaume wengine walikuwa wanatishwa na hii watu, wanaweka mguu hapa katikati ya mguu. Lakini hao magavana wawili, hata nilikuwa nimesema waume watoe longi wawapatie, kwa sababu hawa ndio wako shujaa. So pia tunataka tuseme tusaidiane, ndio tuweze kurudisha vijana wetu kwa laini, lakini hatusemi ati pombe inaharibiwa. Hapana. Nyinyi kama mko na ile pombe nzuri imekubalika, mwende muuzie ile wanataka kukunywa, lakini ile sumu hiyo hatuwezi kubali haribu watoto wetu. Kama mnamokuwa na tuetekerie.